When he became unwell.
Naam, kwingineko ni kwamba kesi ya udanganyifu wa shilingi milioni 296 inayomkabili Mohamed Osman Abdille na kampuni ya Fatzam Enterprises imeanza katika mahakama Makadara. Wawili hao wanatuhumiwa kwa kumpora Abdi Mohamed Ali kiasi hicho cha pesa kinyume na sheria. Mashahidi watatu upande wa mlalamishi walitoa ushahidi wao mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Kennedy Bidali. Aidha, mashtaka ama mshtakiwa pia ameshtakiwa kwa kosa jingine la wizi ambapo inadaiwa kwamba aliiba kiasi hicho cha pesa kinyume na sheria. Hakimu mkuu Kennedy Bidali ameagiza kwamba kesi hiyo itaendelea kusikilizwa kesho kwa njia ya mtandao kuanzia saa 2:30 asubuhi.
Anachukua hiyo pesa.
Hiyo pesa alikuwa anachukua kama rent, alikuwa anastahili kufanya nini?
Alikuwa amepeleka kwa bank na ndio hii bank iko na M-Pesa, ametoa kwa polisi 250 million. Niko na hii makaratasi. Na yeye alikuwa anachukua 90,000 na every month alikuwa ana collect zaidi ya 15 million kama tunahesabu kwa mwaka yote. So naonyesha mwaka ingine hata alikuwa anachukua zaidi ya 30 million to 25 million.
Wakili alikuuliza kuna watu wawili wameshtakiwa, kampuni na Osman Abdille, na akakuuliza kama kulikuwa na ushirikiano baina ya Osman Abdille na kampuni, kuonyesha kwamba pesa ilikuwa inapita na messages.
Iko. Si kampuni ya Osman Abdullah, kampuni yeye ndio director.
Ni nini? Kuna nini uko nayo kuonyesha kwamba pesa ilikuwa inapita messages?
Tuko na bank statement.
I've noted that it's the court adjourning on its own motion, so we'll be proceeding tomorrow.
Na mtazamaji, tukitoka